Hapa Kisambare sema kuna vishirikina, na kazi yao ni kuangalia watu wanaokoka alafu warudishe wapi? Duniani. Na tumeshawashtukia toka mwaka juzi, wakimwona mtu tu ameokoka wanaye wanamrudisha kule. Na hao watu ni wajumbe wa shetani, kwa sababu wakiwa kwenye ulevi watu hawawezi kuwaleta kwa Yesu. Wakiwa kwenye bangi hawawezi kuwaleta kwa Yesu. Wakiwa kwenye ukahaba hawawezi kuwaleta kwa Yesu. Lakini wakiona tu wameokoka wanawatoa kwa Yesu kuwarudisha kule. Nami ninatangaza katika mkutano mpaka Jumapili, kufa watakufa katika jina la Yesu. Nasema ninawatangazia Kisambare hii, wale wanaoifanya kazi ya shetani kuwatoa watu kwa Yesu, kuwapeleka kwenye dhambi, kufa na wafe kwa jina la Yesu. Hatuwezi tukafanya biashara kichaa. Yaani ukiona mimi nimefikia hapo ujue nimechukia. This is not right. Nikiongea Kiingereza ujue nimechukia, au nikifurahi naongea Kiingereza. Hii haiwezekani. Kuna vijana waliokoka hapa wakawachukua wakavuta wakawapeleka kwenye pombe. Haiwezekani tena. Tunasema haiwezekani tena. Na kuna vingine vilishakufa kufa na wataendelea kufa, maana ni vicha uchwara hivi. Kama wanaweza wakaloga waloge sana, maana wameshaloga wameshindwa. Sasa sawa, dawa ni kufa tu. Au unashirikiana nao? Mbona sisikii kelele? Mbona sisikii kelele? Hapo kamoja jana kakapita chwa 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 chwa, kamenuna kabisa, kanavyoona watu wanaokoka. Wacha wanune wapasuke, wote watakuja kwa Yesu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, sema amina. Ni wajumbe wa shetani. Nasema ni wajumbe wa shetani. Wanachukia watu waokoke kwa nini? Mbona wakiwa walevi kwenye mitaro huko wasichukie kwa sababu wanalewa, wasichukie kwa sababu ni wavuta bangi, wasichukie kwa sababu ni wakahaba, wasichukie kwa sababu ni washirikina. Wanachukia mtu akiokoka. Nasema kufa na wafe. Na kuna wengine mpaka tunafika Jumapili watalala vitandani, hawatanyanyuka tena kwa jina la Yesu. Na yeyote yule ambaye anawarudisha watu kwa Yesu anasikia sauti hii, nataka nikuambie, tunampiga tumbo la kuharisha kama alivyopiga yule. Yule aliyepigwa tumbo la kuharisha hajanyanyuka tena, na wasinyanyuke tena. Hatucheki na shetani hapa. Kwa tunafanya biashara kichapa. Hii ni biashara ya Yesu aliyetoka mbinguni akaja duniani. Ni biashara yenye thamani kubwa kuliko maelezo. Wanatuona kama mataira, sisi sio mataira, tumetumwa na Yesu kwa ajili ya kuwaleta watu kwake. Sema amina kama unanielewa.